Jamani, kuna haya mambo ambayo yanaendelea mtandaoni. We all knows about Gigy na Nandy, issue ambayo inaendelea kati yao. Sasa kuna pande mbili za huu ugomvi wao. Kuna ile issue ya showbiz, yani mtandaoni kimambo ya personal zaidi, na kuna haya mambo ya kibiashara zaidi. So sisi leo tutaongea kuhusiana na mambo ya kibiashara zaidi. Niko na rais wa Bongo Flava, Dullah Planet. Yeye atatuambia hii imekaaje kwa upande wa kibiashara zaidi. Rais wa Bongo Flava, hem tuambie wewe unaitazama vipi kwa upande wa biashara zaidi, yani kibiashara zaidi ukiachana na hayo mambo yao ya personally.
Kibiashara naiona kama soko letu bado linahitaji deals nyingi zaidi, kwa maana ya endorsements zimekuwa chache, wasanii wamekuwa wengi, lakini pia panafaa uwe na impact kwenye jambo unalofanya ili upate deal, yani upate kuletewa pesa ama mtu aweke pesa yako. Lakini nature inatuhukumu kwa maana ya wasanii wengi ni wapigiwa simu, ni watu ambao wanapigiwa simu kuambia bana, kuna sisi bana ni watu fulani kutoka kampuni fulani, tuna 1 2 3, tungependa kufanya kazi na wewe. Wanasema mara nyingi wasanii wa Bongo Flava simu zinazowavutia ni zile simu za hello, naongea na Shamsa? Unajua zile ukishaanza kuulizwa kwamba ni wewe mtu anataka uhakika, inaonekana ni simu ambazo zinavutia. Kwa hiyo tunaishi katika utamaduni huo wa kusubiri simu, na ndio maana pia mambo kama haya yanakuwa yanatokea. Lakini kama msanii una timu nzuri ya biashara, watu wa masoko wakawa wanapigana, wanaenda huku na huku kutafuta masoko, sidhani kama tungefikia kwenye hatua kama hii, umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku ni wewe unajiuza vipi kwa watu ambao wanataka kuweka pesa kwako. Bas, hilo tu. Yaani namna ambavyo unajiuza ndivyo namna ambavyo biashara yako itakwenda. Sasa sielewi ikiwa ina sound kama vile mimi nilikuwa, huyu alikuwa mteja wangu, akaja mtu mwingine akamchukua, yani ina sound kitoto sana. Ni namna tu ambavyo unataka ujiuze, unajiuza vipi, na unatakiwa ujiulize kwa nini kama alikuwa mteja wako, kwa nini kaenda kwa mtu mwingine? Wapi ulikosea? Ulikuwa unachelewa vikao ama ulikuwa ukamilishi mahitaji ambayo wao walikuwa wanayataka kwa wakati, ama ni nini kilikuwa kinatokea? Kwa lazima ujiulize hayo maswali, ukipata majibu uangalie ni namna gani unapita njia mpya ili kufika mbali zaidi. Unapokosea ndio njia ya kujifunza. Kwa hiyo kuna muda tunatumia makosa yetu kama mwalimu wa kutufunza yajayo, lakini kuna wakati pia tunayatumia makosa yetu kutuweka hadharani. Yaani unajua sijui hata nizungumze vipi. Yaani kuna wakati natakiwa makosa yawe njia bora ya kutufunza kuliko njia ya kututangaza.
Okay, Rais umesema makosa yawe njia ya kukufunza. So kitu gani ambacho unawashauri au ambao wanasema kwamba Dullah mimi amechukua mchongo wangu, Dullah kila siku deals zinaenda kwake, kwa nini kwangu haziji?
Hiyo ni roho ya kivivu, ya kimaskini, ni roho fulani hivi ambayo natakiwa ikemee kweli kweli. Sasa basi tutaanza kulalamika kwa nini mzee Reginald Mengi alikuwa yeye tajiri sana kuliko watu wengine. Tuanzie hapo basi kama vipi, eh? Kwa hiyo ni namna tu ya kujitengeneza. Je, angalia unaweza kukaa wapi? Kakae hapo, anza pole pole. Kila kitu kinaanza kwa hatua. Kama unaona una deal chache, jitathmini, tafuta watu ambao ni wazuri kwenye masoko, ingia nao mikataba, wanakumanage, wanakusimamia, wanachukua 10% yao ama namna ambavyo mtaelewana, utaona tu deals zinakuja. Lakini ukiwa ghetto unasubiri upigiwe simu, utakuwa unaona tu watu wanapata hizo deal. Na nikupe siri moja. Deal ya kwanza inazaa ya pili, ya pili inazaa ya tatu, kwa sababu kuna watu wengine wanatamani kuweka pesa kwako, lakini wakiona mwingine kaweka pesa wanaamini zaidi, kwa ile pesa inakuja haraka. Kwa hiyo kuna wakati pia unatakiwa uanze polepole. Kama inakuja deal ya 50,000 wakati huo unataka 200,000, basi chukua hiyo 50,000 ili muaminishe yule ambaye anataka kukupa 200,000, kwa sababu yule ambaye anataka kukupa hiyo 200,000 hajui kama umechukua 50 hapa. Hivyo yani.
Oa, Rais amesema jitengeneze. Ukijitengeneza deals zitakuja, au sio? Rais wa Bongo Flava, thanks so much kwa time yako.
Pamoja sana. Si unaona mimi mwenyewe nimejitengeneza sasa hivi simu zinaita kinoma.
Nakubali.
Hatari sana.